Hatimaye RN3 Room Number 3 EP ya Mbosso ambayo ilikuwa imesubiriwa kwa muda mrefu sana imeachika rasmi kabisa, na Mbosso alipata fursa ya kuweza kufanya uzinduzi na listening party ya EP hiyo pale Mlimani City jana tarehe 12, na mashabiki wengi sana bana walimiminika pamoja na mastaa wengi pia wa muziki wa Bongo Flava na waigizaji pia kwa ajili ya kuja kusupport jambo la Mbosso bana, na wengi wanakiri kabisa kwamba Mbosso ametenda haki kwa hiyo EP ambayo inajulikana kama Room Number 3. Ni EP ambayo ina jumla ya nyimbo 6 na zote ni mpya kabisa, lakini pia Mbosso hana hata kolabo moja kwenye EP hiyo, yani amekuja yeye kama yeye. Jumla ya nyimbo 6, lakini kuna bonus track nyingine. Sasa kiujumla tukijumlisha ngoma zote zinakuja nyimbo 7. Sasa tutakuwa nazungumzia kwa kiundani kidogo ngoma hizo za Mbosso, lakini pia kuna kitu ambacho nataka nikuelekeze pia. Hii ni Room Number 3 kama phase 3, yani kama sehemu ya tatu ya maisha ya Mbosso kwenye tasnia ya muziki wa Bongo Flava. Lakini kama ulikuwa hujui, nataka nikupe historia tu kwa haraka haraka kuhusiana na huyu mshikaji. Namzungumzia mbwana Yusuf Kirungi Asumani bwana. Ndio majina yake halisi. Ni mshikaji ambaye kisanii bana, wakati anaanza muziki wengi walikuwa wanamjua kama Maromboso, lakini baada ya kujiunga na lebo WCB na akaja kama kalifupisha fulani ili jina likaja likawa ni Mbosso. Ni mmoja kati ya waanzilishi wa kundi la Yamoto Band ya mwaka 2013. Sasa akawa Yamoto Band bana kuanzia mwaka 2013 mpaka mwaka 2015 6 hivi kundi likaja likavunjika, na baada ya kuvunjika kwa kundi la Yamoto Band mwaka 2017 rasmi kabisa, kila mmoja akashika hamsini zake. Wasanii ambao walikuwa kwenye kundi hilo, namzungumzia Beka Flavour, namzungumzia Aslay, Enoch Bella pamoja na huyu Mbosso, kila mtu akashika hamsini zake, lakini ilionekana kwamba Aslay alikuwa anafanya vizuri sana baada ya kundi hilo kuvunjika. Sasa Mbosso akawa anatapatapa, watu wakawa elewi dogo direction yake inaendaje, lakini kwa bahati nzuri bwana, mwaka 2018 Mbosso alipata fursa ya kuweza kusign chini ya lebo ya WCB Wasafi. Sasa kuwepo Yamoto Band bana ndio ilikuwa kama room number 1, yani kama face ya kwanza ya maisha yake, lakini kuja kujiunga WCB mwaka 2018 ikawa ndio face ya pili ya maisha yake ya muziki. Sasa ni msanii ambaye amehudumia kiwanda hicho bana cha muziki wa Bongo Flava na amejizolea mashabiki wengi sana kiasi kwamba alikuja akawa ni msanii nambari 4 Tanzania kwa hii kufikisha wafuasi milioni 1, yani subscribers kwenye mtandao wa YouTube mwaka 2020 bana ndiye alivunja rekodi hiyo. Sasa hii ilimpa fursa kuweza kujizolea mashabiki wengi na kuweza kupata pia kolabo nyingi za ndani na nje ya Tanzania. Sasa alizindua albamu yake ya kwanza kabisa, kama unakumbuka, ilikuwa ni mwaka 2021. Album ilikuwa inajulikana kama DOL, yani Definition of Love, na ilibeba mikwaju na mawe ya kutosha sana humo ndani. Sasa Mbosso bwana alikuja kuondoka lebo WCB mwaka huu 2025 kwa makubaliano mazuri sana na Diamond Platnumz. Sasa katika safari hiyo bwana ndio amedondokea kwenye hii phase ya tatu ambayo inakwenda kuizungumzia Room Number 3, na Room Number 3 bwana ndio inazungumzia maisha yake upya baada ya kuondoka lebo WCB Wasafi, faces ambazo amezipitia na hii phase ya tatu. Sasa mimi sijui umepata fursa kuisikiliza EP hiyo. Mimi binafsi nimepata fursa kuisikiliza, naweza kuambia kwamba na favorite song ya kwangu bwana ambaye imetokea kuipenda sana ni ngoma ambayo inajulikana kama Tena, ambayo ipo kwenye nafasi ya tatu. Lakini pia kwa haraka haraka tu inaonekana kabisa kwamba watu wametokea kuipenda ngoma ambayo ipo kwenye nafasi ya kwanza. Nazungumzia ngoma ya Pewa. Kuna ngoma ya Pewa nambari ya kwanza, kuna ngoma ambayo inajulikana kama Nusu Saa ambayo ni nambari ya pili, alafu nambari tatu kuna Tena, nambari 4 kuna Merija, alafu namba 5 kuna Siko Singo, nambari 6 ipo Aviola, alafu sasa kuna bonus track ambayo inajulikana kama Asumani. Hii album bana imesheheni Bongo Flava tupu, yani ni purely flavor fulani hivi za kibongo, lakini isipokuwa tu track nambari 6 ambayo ni Aviola, kama imeipiga ama piano fulani hivi inakuja inakataa. Ni mdundo ambao umegongwa na S2 Keys, lakini sasa kuna track ya Singeli bana, Asumani ambayo ndio bonus track. Sasa hizo ndio ladha mbili tu ambazo ameamua kuzichanganya kwenye EP hii, lakini zote ni Bongo Flava za kuenda kabisa. Maproducer ambao wamehusika katika utengenezaji wa EP hapa ni pamoja na S2 Keys, kuna Lizer Classic, kuna Click Master na kuna Good Master pia ambao wamehusika, lakini bwana unaambiwa kwamba executive producer ni Mbosso mwenyewe pamoja na lebo yake ya Khan Music. Naomba kujua kama umepata fursa ya kuisikiliza EP hii, ni ngoma gani ambayo umetokea kuipenda, which one is your favorite track, lakini pia unahisi kabisa kwamba hizi ngoma na hii EP itamrudisha Mbosso kwenye peak mahali ambapo alikuwa, ama ndio itamsongesha even zaidi? Nataka tu maoni yako pale chini kwenye comment section, sababu EP ipo uraiani na watu wanatamba nayo. Sasa wewe shabiki wa Mbosso, umeipenda EP?
Favorite song yako ni gani? Nipe maoni yako pale chini kwenye comment section.